Akizungumza jijini Dar es Salaam, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Dr. Peter Kisenge amesema tiba hiyo inafanyika kwa mara ya kwanza nchini, ambapo madaktari bingwa kutoka nchini Saudi Arabia wanashirikiana nao ambao watakuwepo nchini kwa siku 9, na kwamba wagonjwa zaidi ya 20 wanatarajiwa kupatiwa tiba hiyo.
Kabisa tangu kusimikwa kwa mtambo mkubwa huu wa magonjwa ya uchunguzi na tiba ya moyo ambao unaitwa Cath Lab, ambao umenunuliwa na serikali zaidi ya dola milioni 3 kwa ajili ya kusaidia watoto na watu wazima katika kutibu moyo. Kwa mara ya kwanza tunaanza kutibu magonjwa ya tiba ya moyo kwa watoto.
Au kwa taasisi na mashirika ya watu binafsi wanaotoa huduma kama hii, kwa kweli nashukuru, yani wazidi kutusaidia kwa sababu kuna maradhi kama haya yapo kwa sisi watu wa hali ya chini. Na uwezo wa kwenda nje hatuna. Sasa inapotokea nafasi kama hii, kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu awajalie na awape uwezo kwa kila hali na mali, wazidi kutusaidia.
Daktari bingwa wa magonjwa ya moyo upande wa watoto Dr. Sulende Kuboja amesema changamoto inayowakabili hivi sasa baada ya watu kupata mwamko juu ya matibabu ya moyo ni ongezeko kubwa la wagonjwa hasa watoto, ambayo hailingani na idadi ya watoa huduma.
Hakika vipo, lazima watu watajitokeza kwa wingi sana. Na kwa mfano kila Watanzania 1000, na ni karibu ulimwenguni kote, kwamba unapokuwa kuna Watanzania karibu 1000 watoto wanaozaliwa karibu 8 mpaka 10 wana matatizo ya moyo. Kwa utaona hiyo namba na ni kiasi gani Watanzania wanazaliwa kwa mwaka. Kwa idadi ya wenye matatizo ya moyo vile vile ni kubwa sana.
Ya kusaidia watoto wadogo. Kwa hiyo nikawaomba kwamba muje Tanzania mtusaidie na sisi tuna hospitali kubwa na kuna watoto wa kimaskini wengi ambao hawana uwezo na hawana watu wa kuweza kuwasafirisha.
Tangu kuanzishwa kwa huduma hiyo mwezi uliopita, wagonjwa 31 wamefanyiwa uchunguzi wa mishipa ya damu ya moyo na wagonjwa 4 waliweza kuzibuliwa mishipa yao na kuwekewa stenti na kuwezesha damu kupita vizuri katika mishipa ya moyo, na wagonjwa wawili walihitaji upasuaji. Na hadi kufikia Aprili mwaka huu jumla ya wagonjwa 453 wamefanyiwa upasuaji wa moyo, ambapo wagonjwa 110 wamefanyiwa uchunguzi wa mishipa ya damu ya moyo. Toka katika chumba cha uzibuaji wa mishipa ya moyo iliyoziba kilichopo Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, mimi ni Ufosaro wa ITV.